NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu katika Islam, katika siku ya leo tunataka kuelezea nini mwanadamu anatakiwa kukifanya katika siku ya Eid, ikiwa Eidul Fitri au Eidul Adha. Eidul Fitri ndugu zangu katika Islam au Eidul Adha sio siku ya mtu kufanya maasi akamuasi Mola wake, mtu akaenda zake mabaa, madisko, akasikiliza majimbo. Hiyo sio siku hiyo. Eidul Fitri na Eidul Adha hizi ni siku ambazo mwanadamu kila mwaka zinamrejea ili kurejesha sururu, kurejesha furaha katika moyo wake. Ndugu zangu katika Uislamu, Allah hakubali ibada yasiyokuwa mcha Mungu. Ndio maana Allah akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah anakubali ibada za wale wacha Mungu. Lakini Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika mafanikio ni kwa wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu katika Uislamu, sisi tunatumia muda wetu katika masiku 10 yaliyopita na tunatumia muda wetu katika Ramadhani. Mfano ikifika Eid tunamuasi Mola wetu. Hii sio katika adab na hii sio katika njia ambazo mtu atakiwa azifanye. Na hili jambo hili anayemuasi Allah katika siku ya Eid ni sawa sawa na anayemuasi Allah yaum al-qiyama. Ndio maana imekuja katika athar man yasi Allah yaum al-Eid kama nasa Allah yaum al-Waid, atakayemwasi Allah siku ya Eid ni sawa sawa na yule ambaye amemwasi Allah katika siku ya Kiyama, yani siku ya mwisho. Na katika sunna zaidi ndugu zangu katika Islam, leo nitakutajia sunna zaidi unazotakiwa kuzifanya katika siku ya Eid. Unatakiwa utoke yani mapema uende zako msikitini katika musalla au msikiti mkubwa, na katika musalla unapotoka kwenda zako musalla, kama siku ya Eidul Fitri unatakiwa uharakishe, yani utangulize kula tende, mfano 3, 7, yani kwa idadi ya witri moja, utangulize hilo jambo hilo katika Eidul Fitri. Lakini katika Eidul Adha unatakiwa ulicheleweshe jambo hilo, maana yake ukienda msikitini ukirudi ndio unafanya jambo hilo. Kisha ukifika kule, wakati unatoka unaenda msikitini, unapiga takbirat, yani unazidisha kumfanyia takbirat Allah, unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yani takbirat zinakuwa nyingi sana katika Eid. Lakini pia wakati unatoka unapita njia nyingine na ukirudi unapita njia nyingine. Lakini pia kabla ya hayo yote, ambayo kuna moja inaitwa al-ghusl wat-tatayyub wat-ta'atur, yani kukoga, kujitia manukato, kujisafisha, kujitia yani mambo mazuri mazuri, maana yake uturi na nini, na kupiga mswaki. Haya ni mambo ambayo ni sunna katika Eid al-Fitr. Kwa hiyo hizi ni aina katika aina za sunna zaidi, ikiwemo pia katika sunna ya Eid ikiwemo istihbab tahnia, yani kupeana pongezi. Yani mimi nampa pongezi Muislamu mwenzangu, nikimkuta huyu nampa pongezi na huyu ananipa pongezi, tunaambiana taqabbal Allahu minna wa minkum. Hii ndio katika sunna zaidi. Kwa hata maswahaba walikuwa wakiambiana hivi. Lakini katika sunna zaidi pia kutoa sadaka, ikiwa katika Eidul Fitr unatoa sadaqatul fitr, na ikiwa katika Eidul Adha unachinja. Hii zote ni katika sunna zaidi. Lakini miongoni mwa sunna ya Eid ambayo sisi tunaweza tukaichukua hii, ambayo hii pia ni sehemu ambayo nataka kuiongelea leo, inaitwa al-lubul mubah. Al-lubul mubah maana yake ni mchezo ambao unafaa. Mchezo ambao unafaa katika Eid kufanya hivyo pia ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka na Bibi Aisha akiangalia michezo ambayo inafaa. Lakini michezo ipi? Haikusudii kwamba michezo ni filamu, no. Michezo inayokusudiwa hapa maana yake mfano kama zamani kulikuwa kuna watu wanashindana kupigana panga hivi, wanafanya maonyesho ya mapanga. Mambo kama hayo yanaruhusiwa, watoto kwenda kucheza nini, yanaruhusiwa. Lakini kwenda mabaa, disco, hiyo sio mambo ya Eid. Eid sio kufurahi, manake mtu kujiachia tena akafanya maasi akamwasi Allah. Eid sio siku ya kumwasi Allah. Eid ni siku ya kuzidisha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika vitu ambavyo vinamkera Allah ni kumwasi siku ya Eid. Ndugu zangu katika Islam, huu ni wasia wangu katika siku ya Eid, tutumieni kwa haya machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.